Mambo mapya katika maisha yako. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, ondokeni muende mahala pengine. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hutaki kukaa mahala pamoja tu, watakiwa umiliki, alafu utafute eneo jingine tena unamiliki, na ndivyo namna watu wa Mungu walishinda kwa namna hiyo. Kwa hiyo na leo kuna hatua nyingine tena ambayo Mungu ataka kutupigisha, pakavu pako paonekane. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 8 hadi mstari wa 9 hadi mstari wa 13. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane. Hebu sema, Mungu akasema, maji ya iliyo katika nchi,
Mungu akasema, maji yaliyo katika nchi,
maji yaliyo chini ya mbingu
maji yaliyo chini ya yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane, pakavu paonekane.
yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane. Sema, pakavu paonekane. Ikawa hivyo.
Ikawa hivyo.
Aha, kwa hiyo kumbe siku ya tatu kazi moja Mungu alikuwa anaifanya ni kuamuru maji yakusanyike mahala pamoja. Ni kuamuru maji yakusanyike mahala pamoja. Kwa nini maji yakusanyike mahala pamoja? Tumeona ile siku ya pili Mungu aliumba anga ili ayatenge maji na maji. Kwa hiyo yalikuwepo maji yaliyo juu ya anga, yalikuwa maji yaliyo chini ya anga. Haya maji yaliyo chini ya anga yalikuwa yamejaza kila mahali. Kwa hiyo utendaji kazi wa Mungu usingeendelea katika hatua ya pili mpaka alipoamuru maji yakusanyike mahala pamoja. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kabisa kuna vitu haviendi kwako kwa sababu kuna vitu ambavyo vimezuia hatua inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna hatua watakiwa upige, lakini kuna vitu vimezuia hiyo hatua usiipige. Na hata kama ungefanyeje, ungeruka juu, ukashuka chini, ukaenda kushoto, ukaenda kulia, kama hivyo vitu havijaondoka, basi hatua yako haiwezi kuongezeka. Lakini tunaona kwa hekima ya Mungu ameona maji yamejaa katika nchi yaliyo chini ya anga, kuna maji yamejaa, na hii nchi ilikuwa imebeba vitu, ilikuwa imebeba vitu. Kwa hiyo Mungu alichokisema au alichokifanya ni kuyaamuru maji yakusanyike mahala pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kwenye maisha yetu kuna vitu vimetawanywa na adui, vimetawanywa ili pakavu pako pasionekane, ili biashara yako isionekane, ili talent yako isionekane, ili kipawa chako kisionekane, huduma yako isionekane. Maana yake kuna vitu vimetawanyika tawanyika. Leo tunaamuru vikusanyike mahala pamoja kwa jina la Yesu. Kama ni uonevu ukusanyike mahala pamoja. Kama ni uchawi ukusanyike mahala pamoja. Kama ni waganga wakusanyike mahala pamoja. Leo tunawakusanya matita matita, alafu tunawachoma moto kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona hatua iliyokuwa inatakiwa ifuate isingeweza kufuata kwa sababu maji yalikuwa yametawanyika. Maana yake pakutia mguu palikuwa hapapo, pakukanyaga palikuwa hapapo, ina maana pakutembea palikuwa hapapo. Mungu akaamuru maji yakusanyike mahala pamoja. Hebu sema amen. Ninaendelea kusoma huo mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane. Mstari wa 10, Mungu akapaita pale pakavu nchi. Akapaita pale pakavu nchi. Pale pakavu palikuwa hapana jina. Mungu akaamua kupabatiza jina, akapaita nchi. Kumbe unapoiona ardhi hii, kuna siku moja ilikuwa imejaa maji, na tayari ilikuwa shughuli zilikuwa haziwezi kuendelea kwa sababu ardhi ilikuwa imejaa maji. Tunaona yale maji yakakusanyika mahala pamoja, alafu pakavu pakaonekana. Mungu akasema pale pakavu iwe nchi, na makusanyiko ya maji yakaitwa bahari.
Mungu akaona ya kuwa ni vema. Tunaanza kumwona Mungu ana shape kitu fulani kwamba aha, hapa pakavu pasibaki tu hivi hivi, lakini paite nchi. Hapa patakuwa nchi. Alafu kwenye makusanyiko ya maji hapa nitapaita bahari. Ndiyo maana leo unaposema nakwenda baharini, nakwenda bichi, bahari ya Hindi, bahari ya Atlantiki, maana yake ni maji yalikusanyika mahala pamoja ili pakavu paweze kuonekana. Ina maana shughuli zingine ziendelee. Ndiyo maana kuna shughuli zinaendelea ndani ya maji, kuna shughuli zinaendelea katika nchi au nje ya maji ambapo panaitwa pakavu. Na kumbe kuna vitu ambavyo vitakao viachiliwe kutokea katika nchi. Ule mstari wa 11, Mungu akasema nchi na itoe majani, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Unaona, Mungu anaiambia nchi toa majani, nchi ikaanza kutoa majani. Aha, kumbe nchi ilikuwa haiwezi kutoa majani kwa sababu kuna maji yalikuwa yamekaa, kulikuwa kuna kizuizi. Kuna kizuizi kimewekwa, na kwa sababu ya kizuizi kilichowekwa, nchi haiwezi kutoa majani, nchi haiwezi kutoa matunda, nchi haiwezi kutoa mema. Nchi imezuiliwa isitoe kwa sababu kuna vitu vimegandamiza, lakini vilivyoondolewa mambo yakaanza kutendeka sawasawa. Ni maombi yangu leo, pakavu pako paonekane, na vile vilivyotawanyika vikusanyike mahala pamoja, ili kile unachotakiwa upate ukipate kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema leo ni siku ya kuyaamuru yale yaliyotawanyika yakusanyike mahala pamoja, ili pakavu paonekane. Maanake tuelewe wewe ni wa upande gani, tuelewe wewe ni wa wapi, pakavu pakaonekana. Ule mstari wa 12, nchi na itoe majani, mche utao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akaona ni vema. Kila ambacho Mungu alikuwa anakifanya, alikuwa anaweka tiki. Anasema hiki ni chema, hiki ni kizuri, tena kinakubalika, tena kinafaa. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake Mungu huwa haina dosari. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujue kwamba chochote Mungu anachofanya huwa hakina dosari. Ukiona dosari, basi ujue kuna yeye ajaye, kuna yeye aliyeingilia mpango wa Mungu, kuna yeye aliyeingilia kati. Kwa hiyo anajaribu kuyafanya mambo kuwa magumu, anajaribu kuyafanya mambo yasiwezekane. Leo naamuru yeyote anayefanya mambo yasiwezekane, ninaamuru apotee kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna watu ambao wanaweza kukaa katika maisha ya watu kuyafanya mambo yawe magumu, biashara iwe ngumu, kazini mambo ya kazi yawe magumu, kwenye familia mipango ya kifamilia iende kwa ugumu. Mnajikuta mnaenda kwa ugumu, lakini kuna mtu mmoja tu ameweka mguu wake kusababisha mambo yawe magumu. Hebu sema kwa jina la Yesu, hakuna uchawi wala uganga juu ya Israeli. Sema yeyote mwenye sura yeyote, mwenye mfano wowote aliyeweka mkono wake mambo yaende kwa ugumu, sema na kuapisha, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema kuanzia leo, yeyote aliyekaa mbele yangu na kufanya mambo yangu yaende taratibu, yaende kwa ugumu, sema na kuondoa pakavu pangu paonekane. Sema na kuondoa, iwe ni roho ya chuki, sema na kuondoa, iwe ni roho ya laana, sema na kuondoa, iwe ni roho ya vifungo, sema na kuondoa. Sema yeyote aliyekaa mbele yangu ili niende kwa ugumu, sema na kukusanya leo kwa damu ya Yesu, pakavu pangu paonekane, pakavu pangu paonekane, na yaliyozuiliwa yaanze kuchipua kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine unaenda kwa ugumu, kuna vitu vinakufanya uende kwa ugumu.
Kuna mambo yanakufanya uende kwa ugumu, au kuna mtu kabisa amekaa ambaye wewe huzanii kabisa, anafanya mambo yaende kwa ugumu, anafanya mambo yashindikane, anafanya mambo yaharibike. Hebu angalia kwa mfano kwenye Biblia. Angalia kwa mfano kwenye Biblia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Joshua. Hebu tuangalie kitabu cha Joshua. Joshua baada ya kuipiga Yeriko, akaiangusha Yeriko na akateka nyara zote katika nchi ya Yeriko. Akawa anaelekea mbele, kulikuwa kuna taifa jingine linaitwa Ai. Lilikuwa ni taifa dogo sana, lina watu wachache sana, na lilikuwa lina watu wafupi wafupi sana. Kwa hiyo akawa anaelekea kwenye lile taifa, na wakati anaelekea kwenye lile taifa akamuuliza Bwana, je, niende? Mungu akamwambia nenda na utawapiga. Na Mungu akamwambia wala usipeleke askari wingi sana, kwa sababu wale watu ni wachache. Chagua watu wachache tu, watu wachache tu, alafu mwende. Ndipo Joshua mtumishi wa Bwana akachagua askari, akachagua wanajeshi wa kwenda pale. Hebu tuangalie Joshua ile sura ya 8. Joshua ile sura ya 8. Joshua ile sura ya 8. Ile sura ya 7. Hebu tuangalie sura ya 7. Baada ya sura ya 8 turudi kwenye sura ya 7. Kuanzia ule mstari wa kwanza. Hebu tuangalie kwa nini wakati mwingine kuna mambo yanaenda kwa ugumu. Kuna mambo yanaenda kwa ugumu. Unajaribu hiki kinaenda kwa ugumu, biashara inaenda kwa ugumu, kazini mambo yanaenda kwa ugumu, kampuni inaenda kwa ugumu. Shida ni nini? Kuna wanaozuia au kuna vizuizi. 7 ile sura ya kwanza. Lakini Waisraeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda alitoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Tunamwona Akani wa kabila la Yuda. Kabila la Yuda ni kabila ambalo lilikuwa ni kabila la watu wanaomcha Bwana. Ni kabila ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kumleta Masihi wa Bwana. Kabila la Yuda lilikuwa ni kabila ambalo linakaa nyumbani mwa Bwana kumsifu Bwana, kutangulia mbele za watu wa Mungu. Na walikuwa wanatoka watu wenye talenti tofauti tofauti, watawala ambao wanaongoza wengine katika yaliyo mema. Lakini tunamuona Akani akatenda dhambi. Biblia inasema akachukua au akaiba kitu kilichowekwa wakfu kwa Bwana, na halafu akatulia bila kusema chochote, akanyamaza kimya. Ule mstari wa pili, kisha Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko mpaka mji wa Ai ulioko karibu na Bethaveni upande wa mashariki wa Betheli, akawaambia akisema, pandeni juu mkaipeleze nchi. Basi wakapanda juu wakaipeleza Ai. Wakarejea kwa Yoshua wakamwambia, wasiende watu wote, ila waende watu kama 2,000 tu, 2,000 3,000 wakaupige Ai. Usiwatabishe watu wote kwenda huko, maana watu hao ni wachache tu. Basi watu wakaenda huko wapata 3,000 tu, nao wakakimbizwa na wakazi wa mji wa Ai. Watu wa Ai wakapiga watu kama 36, wakawafutia kutoka mbele ya mlango mpaka Shebarimu. Wakawapiga huko kwenda materemko, mioyo ya watu ikayeyuka, ikawa kama maji. Mioyo imeyeyuka kwa sababu sio matarajio yao. Hakuna kitu kibaya kama matarajio yako wewe ni kushinda, halafu umejiandaa kushinda, halafu unapata surprise. Unapata surprise ya kupigwa kiasi ambacho hata ukimwelezea mtu namna ulivyopigwa, namna ulivyopata hasara, namna mambo yalivyoshindikana, hakuelewi unachoongelea. Hata lugha unayomwambia haielewi lugha ambayo unaisema.
Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ulikuwa na taraja fulani. Tunaona Israeli walikuwa na matarajio makubwa sana, kwa sababu kwanza Ai ni mji mdogo, una watu wachache, kwa hiyo hakuna haja ya kwenda watu wengi. Wakapelekwa watu 30,003, 30,000 wakaenda wapigane kule, lakini wakapigwa vibaya mno. Haijawahi kutokea wala hakuna historia hiyo katika taifa la Israeli. Mahala popote wamepigwa kwa namna hiyo. Biblia inasema mioyo ya watu ikayeyuka kama maji, ikawa maji, ikayeyuka kama maji. Kama unavyoona barafu inayeyuka, ilikuwa donge alafu ghafla inayeyuka, maana yake matumaini hayapo, maana yake nguvu hazipo, maana yake hakuna ujasiri ndani yao, maana yake hakuna namna utaweza kueleza hao watu wakasimama tena wakaenda. Kwa nini? Kwa sababu matarajio yao mbele za Bwana ilikuwa ni ushindi. Ndivyo ilivyo katika maisha, unapokuwa una matarajio makubwa na isitokee, maana yake moyo wako unayeyuka. Lakini iko sababu inayosababisha wewe ushinde kupenya kwenye eneo ambalo ulitakiwa kupenya. Maana yake kuna anayezuia, anayefanya mambo yako yaharibike, anayefanya mambo yako yasiende kama yanavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ule mstari wa 6, Yoshua akalalua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hadi jioni, yeye na wazee wa Israeli wakalia, wakatia majivu vichwani mwao. Yoshua akasema, e Bwana. Angalia Yoshua baada ya tukio hilo, baada ya tendo hilo, alilalua mavazi yake kwa sababu hakuona tena nguvu yoyote au thamani yoyote ya kuwa vile alivyo, akaamua kulalua mavazi yake. Halafu alipolalua mavazi yake akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano. Akajua hapa mahala pekee tu pa kupata ufumbuzi sio kuendea wakuu wangu, sio kuendea makuhani wangu, sio kuendea watu wao wote au wazee wa Israeli, wala kuendea washauri, nahitaji hii ni saa ya kwenda mbele za Bwana. Biblia inasema akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la agano. Ameanguka pamoja na wazee, akajipaka na majivu, akajipaka na majivu. Biblia inasema hata jioni, hata jioni. Ule mstari wa 7, Yoshua akasema, e Bwana Mungu, kwa nini umewavusha watu hawa mto Yordani ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tu tungaliridhika kukaa ng'ambo ya Yordani. E Bwana, niseme nini? Labda Israeli kuwapa visogo adui zao, maana Wakanani na wenyeji wote wa nchi hii watasikia habari hizi, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Joshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Mungu anasema Israeli wametenda dhambi. Wamekutenda dhambi gani? Wameiba? Wamefanyaje? Anasema wamelivunja agano langu. Kumbe Mungu alikuwa ameweka agano katikati yao. Kulikuwa kuna agano katikati yao. Wakati wanaipiga Yeriko, mtumishi wa Mungu Joshua akasema, nyara zote katika mji wa Yeriko asichukue mtu yoyote, hata mshipi, hata joho, vyote vitapelekwa hemani mwa Bwana, maana vimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Hilo ni agano likapitishwa. Lakini maneno tu ambayo aliyasema nani? Aliyasema Joshua. Lakini mbele za Mungu Linaonekana agano. Agano ni nini? Agano ni makubaliano. Hebu sema makubaliano kati ya pande mbili. Sasa mnaweza kuwa mmekubaliana jambo fulani, alafu baadaye mmoja anakuwa kinyume chenu, mmoja anavunja agano, anafanya vitu tofauti na vile ambavyo vilikuwa vimewekwa tangu awali, tangu kwenye misingi, tangu siku ya kwanza, na ndivyo vilikuwa hivyo. Unaona, anavunja makubaliano. Hiyo inaitwa dhambi mbele za Bwana. Maana yake huyu amekuwa Akani kwa ajili ya kuwatabisha wengine washindwe kwenda wanakotakiwa kwenda, washindwe kupata wanachotakiwa kupata. Kwa hiyo ziko roho za kina Akani ambazo zenyewe zinaleta ugumu katika maisha ya watu. Inaweza kuwa kwenye familia, inaweza kuwa kazini, inaweza kuwa kwenye kampuni, inaweza kuwa kwenye mtaa hapo mnapokaa, inaweza kuwa ndani ya taifa. Kuna makubaliano kama taifa, kuna makubaliano kama ukoo, kama familia, ambao haya mbele za Mungu yanaitwa agano kwa sababu ni makubaliano. Anapoinuka mtu akayavunja au akaenda kinyume na patano, kinyume na makubaliano, hiyo inaitwa dhambi. Maana yake mnapotoka na kwenda, mnashindwa kule, hamwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna dhambi imetendwa. Na ndipo Musa, ndipo Joshua akaanza kutafuta sasa, nani ametenda dhambi hapa? Nani ameiba hapa? Nani amechukua kitu ambacho kimewekwa wakfu? Nani ambaye ametenda uovu huu? Akaanza kutangaza kwenye malango yote, jamani, tuambieni nani ambaye amefanya hiki. Ukiendelea kusoma kwa wakati wako utaona akaanza kupita kwenye malango, watu wako kimya, hakuna anayesema chochote, kila mmoja amenyamaza kimya. Maandiko yanasema ndipo akaamua sasa, kwa sababu wote si mko kimya, hamsemi chochote, akapata revelation, akasema okay, zitapita kila kabila. Zilikuwepo kabila 12, zikaanza kupita kabila moja moja mbele za Bwana, zinasachiwa mbele za Bwana. Ikapita kabila ya kwanza, kabila ya pili, kabila ya Dani, kabila ya Naftali, kabila ya Yuda, kabila la Lawi, kabila la Benjamini, kabila la Manase. Yakapita makabila yote, hakuna aliyepatikana. Ndani ya makabila mule kuna mtu amejibana, hataki kuonekana. Akasema okay, sawa, zoezi linalofuata itapita kila jamaa. Yaani itapita kila jamaa, zikapita jamaa zote zikaisha. Akasema zipite kila familia. Zikaanza kupita familia moja moja, ikapita familia hii, familia hii, familia hii, ikapita familia ya Akani. Akani alipopita tu, tunakumbuka ukienda kwenye maofisi makubwa au ukienda kwenye supermarket au ukienda kwenye mall kadha wa kadha, kuna mahala ukipita kuna kitu kimeweka kinaitwa scan. Maana yake lazima kwanza wakuscan. Unapita pale kama una mavitu vitu, kuna makelele yanaanza kupiga, wanakuambia rudi, unarudi. Wanaambia una nini mfukoni, unaangalia, nilikuwa unavua paka mkanda, kila kitu ili unapopita usionekane umepita na kitu. Lengo ni nini? Kwamba usije ukapita na bastola alafu ukaenda kudhuru watu kule ndani. Usije ukavuka na kitu ambacho kitaenda madhara. Maanake vuka hapa, kila kitu unapopita tukione una nini umeingia nacho. Kwa hiyo kimeweka kila unapita. Kwa hiyo akawa anapita, alipopita Akani, inawezekana ile njia ikabana. Njia ilipobana akaulizwa vipi imekuwaje? Akani nini kimeendelea? Akasema naomba unisamee baba, unajua mimi nimechukua vile vitu. Mbona hujasema siku zote hizo mpaka tunafanya gharama yote hii, hujasema, uko kimya tu? Akasema leo tutakutabisha, tutakutenda mambo ambayo haijawahi kutokea kwa sababu uliwatabisha watu wa Bwana. Kumbe wako kuna roho ya kina Akani ambayo kazi yao ni kuwatabisha watu. Kuna watu wanatabika, hukutakiwa kabisa upite njia uliyopita, lakini kuna mtu anakutabisha upite ugumu wa maisha. Kuna mtu anakutabisha upite ugumu kwenye biashara. Kuna mtu anakutabisha upite ugumu kwenye masomo. Kumbe kuna mtu amekaa mahala, hayo yote unayolipia gharama wewe, kuna mtu anasababisha. Hebu sema leo, kwa damu ya mwanakondoo, kila mtaabishaji, sema kila mtaabishaji katika maisha yangu, sema leo namkamata kwa damu ya Yesu. Lazima Pa-Kavu pangu pa maisha paonekane.
Kwa damu ya Yesu. Sema kila mtaabishaji wa maisha yangu popote alipo, ninakukamata. Lazima leo Pa-Kavu pa biashara yangu, Pa-Kavu pa ndoa yangu, Pa-Kavu pa kazi yangu, Pa-Kavu pa huduma yangu, lazima paonekane. Sema wataabishaji wote ninawakamata kwa damu ya Yesu. Sema ninawakamata enyi wataabishaji, wataabishaji wa mji, wataabishaji wa kanisa, wataabishaji wa huduma, wataabishaji wa biashara, wataabishaji wa nyumba, wataabishaji wote, sema na wakusanya na wafunga vitita vitita, ninawachoma moto kwa damu ya Yesu. Lazima Pa-Kavu pangu paonekane, Pa-Kavu pa biashara yangu paonekane, Pa-Kavu pa huduma yangu paonekane. Jaribu kuanza sasa. Joshua anaenda kwa ugumu, anashindwa kuvuka Ai, lakini kinachomfanya ashindwe kuvuka Ai, kuna roho ya Akani ambayo kazi yake ni kuwatabisha wengine, ni kuwatabisha wengine walipe gharama ambazo hawakutakiwa kulipa, walipe gharama ambazo hawakustahili kulipa. Kwa hiyo sio kila gharama unaolipa wakati mwingine umestahili kulipa. Sio kila majaribu unayopitia wakati mwingine umelazimika kuyapitia. Hapana, sio kila ugumu unaopitia ni kwamba Mungu amekusudia upitie. Na ndio maana sio tu kila ugumu unaotokea unasema mapenzi ya Mungu yatimie. Yapi? Hapo hakuna mapenzi ya Mungu. Tunaona hapa kwa Joshua ilikuwa sio mapenzi ya Mungu apigwe, ilikuwa sio mapenzi ya Mungu adhalilishwe, ilikuwa sio mapenzi ya Mungu apoteze heshima, ilikuwa sio mapenzi ya Mungu iwe vile, lakini imetokea vile kwa sababu yuko mtaabishaji mmoja ndani ya familia. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kila mtaabishaji ndani ya familia yetu na kupiga leo kwa damu ya Yesu. Sema kila mtaabishaji ndani ya kanisa na kupiga kwa damu ya Yesu. Sema kila mtaabishaji ndani ya taifa ninakupiga kwa damu ya Yesu. Sema kila mtaabishaji ndani ya kijiji, sema nakupiga kwa damu ya Yesu. Sema kila mtaabishaji ndani ya taasisi nakupiga kwa damu ya Yesu. Sema nakupiga kwa damu ya Yesu, nakupiga kwa mawe kwa damu ya Yesu, na kusambaratisha na kuangamiza. Ewe mtaabishaji, unanifanya niende kwa ugumu, biashara iende kwa ugumu, kazi iende kwa ugumu. Sema nakupiga kwa jina la Yesu. Hebu mpige kwa dakika chache kila mtaabishaji, hebu mpige, msake, mskani yule mtaabishaji, anza kumskani kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Naingia kwenye ulimwengu wa rohoni kwa damu ya mwanakondoo, ninaanza kumskani kila mtaabishaji wa maono yangu, kila mtaabishaji wa huduma yangu, kila mtaabishaji wa nyumba ya injili inayobadilisha, kila mtaabishaji wa biashara, kila mtaabishaji wa mashamba, kila mtaabishaji wa mifugo yangu, kila mtaabishaji wa kazi yangu, kila mtaabishaji wa mipango yangu, na kusaka kwenye ulimwengu wa roho. Hebu msake sasa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alisema siku ya tatu, maji yaliyo katika nchi yakusanyike mahala pamoja, na yakusanya maji yaliyo chini ya mji, na wakusanye wataabishaji, wakusanye wataabishaji wote, wakusanye wanaokutabisha usiende, wanaokutabisha usiende. Hebu wakusanye, wakusanye, wakusanye mahala popote walipo wataabishaji, ninawakusanya kwa damu ya Yesu. Nakusanya wataabishaji, wataabishaji ndani ya taifa, wataabishaji nje ya nchi, wataabishaji nje ya familia, wataabishaji ndani ya familia, nje ya familia, nje ya ukoo, wataabishaji ndani ya ukoo, wataabishaji ndani ya ndoa, nje ya ndoa, wataabishaji wote kwa damu ya mwanakondoo, ndani ya kanisa, nje ya kanisa, na wakusanya wataabishaji kwa damu ya mwanakondoo, ikiwa kwa ndani ya mwili wangu au nje ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu au nje ya mwili wangu, na wakusanya leo. Lazima Pa-Kavu paonekane, Pa-Kavu pa biashara, Pa-Kavu pa kazi, Pa-Kavu pa maisha yangu, lazima paonekane kwa damu ya Yesu. Hebu kusanya wataabishaji wote, kusanya, kusanya, kusanya. Anaenda anahesabisha uende kwa ugumu. Hebu mkusanye. Yawezekana wewe unajua mwenyewe ni wapi ambapo unaenda kwa ugumu sana. Yawezekana nyumba uliyopanga kuna watu wanafanya ushirikina, wanafanya uende kwa ugumu sana. Yawezekana kwenye ukoo wako kuna watu wamejenga madhabahu za Baali, wanafanya uende kwa ugumu sana. Yawezekana ndani ya mtaa wako, ndani ya mtaa wako kuna watu wana Wanasababisha waende kwa ugumu, wakusanye wale kwa damu ya Yesu, na wakusanya, na wakusanya kwa jina la Yesu, na wakusanya watabishaji wote, erabo shandiria erakapayama, na wakusanya kwa jina la Yesu watabishaji wote, na wakusanya, na wakusanya watabishaji ndani ya huduma, na wakusanya watabishaji ndani ya huduma katika jina la Yesu, walio ndani ya huduma na walio nje ya huduma, ninawakusanya kwa jina la Yesu. Na amuru kuanzia sasa wale watabishaji waliojiweka katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, waliokaa kwa nafasi ili kunitabisha, niende kwa ugumu, nifanye mambo kwa ugumu, nipitie magumu, nipitie majaribu, nipitie mateso, nipitie aibu. Na amuru kuanzia sasa, ninawakusanya, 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 ninawakusanya kwa damu ya Yesu. Lazima pakavu pa kazi yangu paonekane, pakavu pa huduma yangu paonekane, pakavu pa ndoa yangu paonekane, pakavu pa masomo yangu paonekane, pakavu kwa biashara yangu, kampuni yangu, huduma yangu paonekane kwa jina la Yesu. Pakavu pako paonekane, lazima pakavu paonekane kwa damu ya mwana-kondoo. Na pale pakavu anza kupapa jina sasa, erabo shandama, pale pakavu Mungu alipaita nchi, eramo shandama, nami naita pakavu pangu kuwa miliki yangu, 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 maana imeandikwa kila mahala nyayo zangu zitakapokanyaga nimepewa. Napaita kuwa miliki yangu pale pakavu, napaita kuwa himaya yangu pale pakavu, napaita kuwa mali yangu pale pakavu, napaita kuwa pakwangu. Na amuru kuanzia sasa, kama pale pakavu alipopaita nchi, Mungu akasema nchi na itoe majani. Na amuru pale pakavu ambayo ni miliki yangu paanze kutoa fedha, patoe mafanikio, palete mapato, palete ushindi, palete kuinuliwa, palete neema, palete ushindi, palete, palete, palete. Rebo chanele mama herakapashandurubushama. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Pakavu pako paonekane. Kila anayekutabisha lazima apishe njia. Haleluya. Ukiendelea kusoma kwa wakati wako, utasoma hiyo sura, utaona baadaye Akani akapatikana. Akani akapatikana, na alipopatikana utashangaa sana. Akani akaitwa mkewe, akaitwa na binti yake mkubwa, akaitwa na kijana wake mkubwa, akaitwa na ng'ombe wake, akaitwa na kondoo wake, akaitwa na mavazi yake. Biblia inasema akaitwa na kila kitu ambacho alikuwa nacho. Alafu wakawa wamekaa mbele za Joshua. Joshua ameandaa watu, akawaambia watu, chukueni kila mmoja mawe. Wakaandaliwa watu wa kutosha, wakawekwa katikati, mtu kati, watabishaji hao. Unaona, mmoja ameponza mkewe, ameponza binti yake mkubwa, kijana wake mkubwa, na mpaka wa mwisho kondoo, ng'ombe na kila alicho nacho. Ndipo amri ya Joshua ikatoka, wapigeni mawe. Biblia inasema wakapigwa mawe mpaka mawe yakawa kama chungu, yaani mawe yakajaa. Wamepigwa jamaa mpaka mawe yakajaa, na hapo mahala pako mpaka leo. Kwa nini? Kuonyesha alama kwamba mtu wa namna hii asitokee tena. Maana yake ni nini? Kwenye ulimwengu wa leo kuna alama. Kila roho ya Akani inayotaabishwa kuna namna yatakiwa itendewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Akani muasisi wa utaabishaji alifanyiwa vile, maana yake na wengine wanaofuata nyayo zake wataabishwe vile vile kwa jina la Yesu. Nami natamka wataabishwe vile vile kwa jina la Yesu. Nasema wataabishwe vile vile kwa jina la Yesu. Kumbukumbu lao lifutwe na lisiwepo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema asante Yesu, kwa sababu pakavu pangu pameonekana kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu yakusanyike mahala pamoja ili pakavu paonekane. Kwa hiyo siku ya tatu katika uumbaji ilikuwa ni kukusanya. Sasa siku ya tatu, ukumbuke namba tatu ni namba yenye maana kubwa sana. Utaona kwanza Utatu Mtakatifu, hiyo ni namba tatu, kwamba Utatu Mtakatifu huwa mambo hayakamiliki mpaka hawa watatu wamekaa, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wanapokaa wanakamilisha jambo. Ndiyo maana utaona Mwanzo ile sura ya kwanza, Mwanzo ile sura ya kwanza ule mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hebu sema, na tumfanye mtu. Sasa anaposema na tumfanye mtu, maana tayari ni mtu zaidi ya mmoja. Ingekuwa ni yeye peke yake anasema namfanya mtu kwa mfano wangu, ila anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana alikuwa zaidi ya mmoja. Sasa huyu ambaye anasema na tumfanye mtu, je, alikuwa anaongea na malaika, maserafi, makerubi? Jibu ni kwamba no, kwa sababu makerubi wameumbwa, maserafi wameumbwa, na kama hawa wengine wote wameumbwa. Na ndio maana utaona katika protokoli ya mbinguni anaanza Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, alafu anayefuata wa nne mwanadamu, alafu anayefuata wa tano malaika. Huo ndio safu ya utawala. Anaanza Mungu akiwa na utatu wake mtakatifu, ofisi yake, alafu wanakuja wanadamu, alafu baadaye wanakuja malaika. Ndiyo maana malaika wao wana nguvu, lakini kwa cheo ni wadogo. Wanadamu wanaonekana hawana nguvu, lakini wana sauti ya mamlaka. Kuna tofauti ya kuwa na nguvu na kuwa na sauti ya mamlaka. Unaweza ukawa na nguvu lakini huna sauti ya mamlaka, kwa sababu mamlaka huwa inaamrisha vitu. Mamlaka huwa inaamrisha vitu. Kwa hiyo unaweza kuwa na nguvu lakini huna mamlaka. Na mamlaka ndiyo ambayo inaamua nani awe hapa, nani awe pale, nini kiwe hapa, nini kiwe kule. Ni mamlaka. Ndiyo maana mwana Mungu yeye ana mamlaka. Mungu anayo mamlaka. Halafu ile mamlaka akatupa sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini malaika wao hawana mamlaka. Malaika wao wanapokea oda, wanapokea oda, wanapokea maagizo ya kutekeleza, wanasubiri waambiwe. Ila mwanadamu hasubiri aambiwe. Mwanadamu yeye anaposema, kile anachosema kinafanyiwa kazi kwenye ulimwengu wa rohoni, ama upande wa shetani ama upande wa Mungu. Anaposema kinafanyiwa kazi. Kwa hiyo mwanadamu anayo mamlaka ambayo amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yesu akiwa duniani akachagua wanafunzi 12, akaanza kuwafundisha, akaanza kuwafundisha. Alipowafundisha, alipoona wamefaulu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Sasa anawapa amri juu ya pepo wachafu kwa sababu pepo wachafu ni malaika walioasi, ni malaika wachafu ambao hawakuitunza enzi yao. Mungu amewapa wanadamu ambao wamemwamini yeye na wanatembea katika neema yake, amewapa mamlaka juu ya pepo wachafu.
Maana yake sisi tunayo mamlaka juu ya kila roho yoyote, tunayo mamlaka. Na ndio maana hutakiwi kujiona, unajua mimi mwili wangu wa ajabu, unajua sina nguvu. Nguvu ni kitu kingine na mamlaka ni kitu kingine. Unaweza kuwa na nguvu na huna mamlaka. Shetani ana nguvu ila hana mamlaka. Si kama unaelewa hiyo? Shetani yeye anazo nguvu. Shetani nguvu zake akija hapa, kwanza akinguruma ni kama simba. Akinguruma wote mnakimbia. Ila ukipanua mdomo hana meno. Ukimwangalia vizuri ni kama simba ila sio simba. Maana yake anazo nguvu za simba lakini hana mamlaka. Ndiyo maana na jeuri yake yote unaweza kumfunga. Maandiko yanasema Mungu Yesu anamwambia Petro, anamwambia sio damu na nyama vimekufunuliwa haya, lakini Baba yangu wa mbinguni. Anasema tazama, nimewapa amri, nimewapa funguo za mbinguni, lolote mtakalolifunga duniani, hiyo tayari ni mamlaka, kwamba tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Unaweza kumfunga na nguvu zake, ana nguvu lakini ukamfunga na akabaki, ila hana mamlaka ya kufungua, amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukilielewa hili sawasawa kama wateule wa Mungu, taka nikwambie, popote unakwenda na chochote unafanya, kwa sababu sio nguvu inayotenda kazi, bali ni mamlaka inayotenda kazi. Hebu sema nimepewa mamlaka. Haleluya. Ila ukisoma utaona Luka sura ya 10 mstari wa 19. Biblia inasema akawapa amri juu ya tumepewa, tazama tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Aha, kumbe adui ana nguvu ila hana mamlaka. Ila sisi tumepewa mamlaka ya kukanyaga. Ndiyo maana ninapokuambia kwamba una uwezo wa kuvikusanya. Kuvikusanya sio vibaya tu, hata vizuri waweza kuvikusanya, ili kwamba kama adui amevitawanya, maana yake tunayo mamlaka ya kuvikusanya, kwa sababu sisi ni waumbaji wenza pamoja na Mungu. Unaweza kuvikusanya vizuri vikaja kwako, ukakusanya vizuri vya kukusaidia vikaja kwako. Unaweza kukusanya watu watakao kusaidia kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila ulioko hapa unayo hatima, na hatima yako huwezi kuitekeleza peke yako. Kuna watu Mungu amewaweka wakusaidie kwenda. Wao wanapenda au hawapendi, lakini wamewekwa na Mungu ili wakusaidie kwenda. Sasa ukiona hawakusaidii, shida iko kwako, sio kwa Mungu, kwa sababu Mungu amekupa mamlaka tayari. Unamwona Sauli anapakwa mafuta awe mfalme juu ya Israeli, manake amepewa mamlaka, amepewa mamlaka ya kutenda kazi kama kiongozi. Unaona anaanza kazi, anachagua huyu, njoo hapa. Ah, okay, sawa. Unamwona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuwa amechaguliwa, anapokalia tu kile kiti amepewa mamlaka. Ana uwezo wa kuchagua makamu wake wa rais, anaweza kuchagua waziri wake mkuu. Alafu akishakaa hapo ana makamu wake wa rais na ana waziri wake mkuu, watatu hao wanakaa wanashauriana wachague nani ili awe waziri wa kilimo, wachague nani ili awe waziri wa afya, wachague nani ili awe waziri wa fedha na mipango. Kwa hiyo anakuwa amekaa na kabineti yake ya watu watatu, ila yeye ni mwenyekiti. Wanaanza kuchaguliwa, wewe unashangaa unaitwa jina, huwezi kukataa kwa sababu umeshachaguliwa. Maana yake mtu ametumia mamlaka, ametumia nguvu ya kiti, ametumia kiti chake kuyafanya haya yakatokea. Na wewe kuna kiti umepewa, kwa sababu tulipofufuliwa maandiko sema tumeketishwa juu sana mkono wa kuume, mkono wa kuume wa Mungu Baba, tumeketishwa na Yesu. Maana yake katika ulimwengu wa roho kila aliyeokoka amekaa kwenye kiti, na kiti ni simbo ya mamlaka, ni simbo ya utendaji kazi. Waweza kuanza ukiomba maombi ya kimamlaka na unasema nakalia kiti, nakalia kiti mkono wa kuume wa Mungu Baba pamoja na Yesu Kristo. Unaanza kuhukumu yale unayotaka yahukumike.
Unapoanza kuyahukumu, kwa sababu ni kiti kimesema, sio wewe, ni ile mamlaka ambayo imekuketisha katika kiti inakupa mandate ya kusema. Kuna vitu vinaanza kupisha njia, kuna vitu vinaanza kuachiana. Wanasema hilo neno la mfalme na neno la mtawala ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Neno la mfalme ni sheria, akisema inakuwa. Ndiyo maana Mungu akisema vinakamilika. Akisema iwe nuru inakuwa nuru. Akisema maji yakusanyike mahala pamoja yanakusanyika. Akisema anga litenge kati ya maji na maji linatenga. Maanake akisema vinakamilika. Na sisi tuna asili ya kusema na vitu vikakamilika na kuvalisha ile asili kwa jina la Yesu. Sasa hii asili inaingiaje kwako? Inaingia kwanza kutambua kwamba tayari ndani yangu nina asili ya kusema na vitu vikakamilika. Hatua ya pili una practice. Hatua ya pili unaanza kupractice. Biblia inasema mazoezi ya mwili yafaa kidogo, ila mazoezi ya utauwa yafaa zaidi. Unaamua kupractice hata kama hayupo mtu anayekusikiliza au hakuna mtu unayemtazama, unaweza ukapractice sehemu yoyote, ukaanza kupractice. Unapopractice unafanya mazoezi, na unaona kwa mfano wanaofanya mazoezi wana nia. Kwa nini mtu anakwenda kufanya mazoezi? Kuna wengine wa baba wanaenda kutengeneza six pack, aonekane mwanaume fulani mwenye kifua fulani hivi. Kwa hiyo unamkuta mtu yeye nia yake sio ile ya daktari ambayo amesema. Sio watu unaona unakimbia barabarani ameweka earphone masikioni na ana chupa yake ya maji na amevaa bukta zake anakimbia, ukasema huyu inawezekana anatengeneza mwili, anatengeneza fiti. Kuna wengine wanafanya hivyo usiku, kazi yake ni kukaba. Unaelewa? Yaani unamkuta mtu yuko ametoka nje, sema jamani, natamani kuwa kama yeye. Huwezi kuwa kama yeye kwa sababu yeye ana nia. Yaani kuna kitu kinachomsukuma. Yuko kwenye mazoezi kwa sababu kuna kazi mbele yake. Kama hakuna kazi mbele yako, vyote unavyotamani kufanya huwezi kufanya. Lazima uwe una dira. Unafanya mazoezi kwa ajili ya nini? Haufanyi tu mazoezi hivi hivi. Kwa hiyo kila mmoja anayefanya mazoezi, kila mmoja ana adhima yake. Mwingine six pack, mwingine anataka atengeneze, anabeba chuma, atengeneza misuli ya mikononi ili anapotembea unamkuta kama dume la nyani linatembea huku chini kwembamba, halafu kunene. Unamkuta mtu anatembea baba, anatisha watoto, yani anatisha tu watu. Yani ana lengo tu la kutisha, anapopita mahala muogope, lakini hana lolote wala hana chochote. Unaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona umecheka? Ni kweli mimi nakwambia. Usione watu barabarani kila mmoja ukasema natamani kuwa kama yeye, wanatamani kuwa kama yeye wapi? Kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kupractice kwenye eneo lako, unaanza kutengeneza misuli ya kiroho. Unaanza kutengeneza room, unatengeneza room au platform ya kuweza ku exercise jambo fulani. Na ndiyo maana maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, lakini matokeo huwa yanatoka kwa nani? Kwa refari. Si kama unaelewa eh? Yaani unapoona refari wa timu anachezesha timu ya taifa au fainali la kombe la dunia, huyu refari ana hatima ni timu gani itakayoshinda. Na ndio maana utaona kuna watu ana uwezo kabisa wa kumshinda mpinzani wake, lakini kuna pointi anazikosa kulingana na refari aliyesimama hapo. Ndio maana Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ushindi, yani ili upate kile ambacho wataka upate, kiko kwa Mungu. Hasa waza Mungu ndio refari. Hivi unahisi shetani atashinda? Hebu tujiulize tu, yani tujiulize tu, yani tuulize tu kweli, Mungu yeye ndio refari. Alafu Kuna timu ya shetani na Yesu, watu wa shetani na watu wa Mungu. Alafu Mungu sasa yeye ndio refari. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Lazima Mungu awape ushindi watu wake. Lazima. Yale mama kusema hiyo sio fair, hayo ni ya kwako. Utaenda kulalamika baadaye, ila ushindi alishapewa mtu. Na kama kuna kitu kigumu ni kuchukua ushindi alionao mtu tayari. Ndiyo maana usikubali kama mnapambana, aidha mnapambania kiwanja, ukasema acha tu ajenge, halafu nitaenda mahakamani. Ndugu yangu, kuja kumtoa hapo huyo mtu ni shughuli. Watakiwa upambane asijenge, hata kama akienda lakini hajajenga, kwa sababu akishajenga maana yake amekuwa mshindi, mpaka huyo ipate haki yako. Alafu mbaya zaidi, alijenga na hela. Si kama unaelewa eh? Yaani ana hela nzuri kabisa ambazo wewe huna, ukiambiwa toa mifuko inatoka vumbi. Na leo hii kwenye vyombo vya maamuzi, kila aliyekaa kwenye kiti cha maamuzi aliye mwanadamu yuko kimaslahi. Na ndio maana wapo watu ambao wananyimwa haki zao, na yule asiye na haki anapewa haki. Utaongea, utalalamika, utalani. Waswahili wanasema dua la kuku halimpati. Utalani lakini hamna kitu. Nataka ashaondoka tena ushindi. Kurudisha ushindi sio jambo la kawaida. Kwa hiyo Mungu anaposema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Maana yake nini? Ni sawa ukasema hivi kwamba refari ndiye anaamua mchezo, nani ashinde. Unaweza kufunga goli, refari akasema ume nani? Offside. Likakataliwa goli na mmeshinda kabisa. Unauliza hivi refari imekuwaje? Ndio maana marefari wengine wanauawa. Kwa nini? Kasema inaonekana kabisa kabisa, wanasema jamaa amepewa hela apoteze mechi. Kwa hiyo unajikuta umeshinda lakini hujapewa ushindi, kwa sababu anayetoa ushindi ndiye ameamua hivyo. Kwa hiyo unapoanza sasa kufanya practice, maana yake unajiandaa kwa ajili ya kusimama kwenye platform kwa ajili ya kuexercise, na tayari Mungu yupo kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo Mungu hakusaidii wewe kwa sababu huna vigezo, basi ingalau ana vigezo basi. Kwa mfano, kwa wale ambao tumepitia, kuna miaka fulani hivi imepita, mnafanya mtihani wa darasa la saba, mkuu wa shule anawaza shule yangu lazima ifaulishe, kwa sababu ukifaulisha unapata sifa. Wanachoangalia hawafaulishi kama siku hizi. Siku hizi unaweza kufaulishwa hata kuandika jina haujui. Si wapo? Kwani wewe hujawahi kuona? Si wapo? Unamkuta ukasema amefaulu, unajiuliza hata jina hajui, amefauluje huyu? Kapitishwa. Kuna dawati limekaa akasema kata yetu lazima ifaulishe, ili ingawa tuwe na sifa fulani kwenye hii kata, kwa sababu shule yetu ni ya kata, inaferisha tu, inaferisha tu. Kuna jikuta tu mnaenda tu mkumbo, yani kwamba lazima watu waende form 1, form 1. Wewe unajua hujui, utajua huko huko, yani unaingia form 1. Lakini zamani ilikuwa sio hivyo. Zamani unaangaliwa una uwezo, ili hata ikitokea ukibanwa, at least wakafuatilia huyu mtu amefaulu, amefauluje, ingalau ana vigezo yani. Kwa hiyo walikuwa wanafanyaga hivyo, wanaangalia una uwezo. Maana yake nini? Mungu anapotaka akushindie, anaangalia, je, ingalau una kitu unajua, una kitu unaweza. Na ndio maana mazoezi ni ya muhimu sana. Mazoezi au maandalizi mazuri huwa yanaleta matokeo mazuri. Mazoezi maandalizi duni yanaleta matokeo kiduchu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine Mungu anaruhusu upite kwenye aina fulani ya maisha, anakutengenezea mazoezi, kwa sababu kuna mahala huwezi kupenya adui alivyokaa, lakini anakuandaa, anajua wewe huwezi kushinda. Unajua Mungu anajua, yaani Mungu anajua kabisa Magdalena, hii vita huiwezi, anajua kabisa, kwa sababu adui zako wamekukalia kooni, wanajua kila kitu, wana taarifa zote na wewe huna. Na kwa sababu wewe unaenda kwako unamwambia Mungu, naomba unakuwa mnamcha Mungu, unakuwa mwaminifu, anasema nitakupigania, nitakushindia, nishashinda kwa ajili yako. Lakini kuna vitu anataka wewe uanze kuvi exercise kwenye maisha yako ili kwamba akupenyeshe kwenye tundu la sindano. Sasa kama ni mnene, unapitaje kwenye tundu la sindano? Yaani kuna matabia fulani hivi, una matabia fulani hivi, yaani unaona fenesi lina mamiba hivi. Sasa yako yale yani unayo yametokeza mengine marefu na nchi mbili, mengine nchi tatu, nchi nne. Alafu muombe yako, Mungu naomba nisaidie Bwana, nipiganie Bwana. Akiangalia mwanangu, punguza hayo malundalunda hayo. Kuna mahala pale upiti pale wanapita walio smooth. Ingalau punguza yale sasa. Mbishi hupunguza. Alafu unataka Mungu akupiganie na kupigania wapi? Haje kupigania. Kwa sababu sio kama anakubeba yeye, kuna mahala anaruhusu unapenya. Hata kama ni mnene hapa upiti. Unaweza kupita kichwa tu, mabega hayapiti. Wewe umeunguza picha. Najaribu kuelezea hayo ni mawazo ambayo Mungu anayo kwenye neno lake kwamba anasema nitakupigania, nitakupigania, nitakushindia. Kuna kitu ambacho, angalia Daudi. Daudi alikuwa hana uwezo wa kumpiga Goliath. Yaani Daudi ukimweka hapa na Goliath, mkiangalia tu kwa macho unasema hapana. Daudi huwezi kumpiga Goliath. Ndiyo maana Sauli anamwambia Daudi, wewe huu mtoto tu mwanangu, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, hutaweza mwanangu. Daudi ana kitu mbele ya mfalme, anamwambia au usinione tu kanizania kwamba ni mtumishi wako ni mtu ambaye hana lolote. Anatoa mafaili, anamwambia unaponiona mimi mtumishi wako nalikuwa nachunga kondoo wa baba zangu, katika kuchunga kwangu akatokea dubu kukamata mwanakondoo, nikamwendea, nikampiga, nikamuua. Mimi naamini Sauli kama alikuwa amekaa kwenye kiti, kuna taarifa mtu kaambiwa anaruka kidogo, naamini kabisa, kwa sababu hakutegemea kwa namna ambayo amemuona Daudi ameingia na anavuta, anaviu picha ya Goliath. Anasema huu ni utani nimeletewa, huu ni utani. Umeleteje kitoto huko ndani humu? Lakini katoto kanatoa CV. Sauli anashtuka. Ambaye usishtuke hilo mzee, hilo ndogo. Ambaye siku nyingine tena nilikuwa nachukua kondoo vile vile, akatokea simba. Na watu wote wanajua simba sio mchezo. Akatokea simba, halafu akamata. Hasemi nilikuwa na mshale, hasemi nilikuwa na mashine gani. Anasema nikamwendea, nikamkamata. Sasa unajua mtu akikwambia umemkamata simba, unaanza kuvuta picha. Huyu simba mlukaji mwenye makucha ambayo makucha yake yakubana yanazama kwenye ngozi, halafu ana nguvu zisizo za kifani, umemkamateje? Na mwili unaoonekana wa aliyekamata simba, mbona kama ni paka na panya. Sauli akachoka, akasema siwezi kuzuia hili jambo, wewe nenda. Kwa hiyo CV ya mwilini ilikuwa haitoi majibu. Hali halisi ya elimu yake haitoi majibu kwamba ana uwezo wa kuexercise kitu, lakini kuna misuli ya rohoni, ameweka mazoezi, ameshafanya mazoezi ya kutosha, na kile ndicho ambacho kimemfanya Daudi amshinde Goliath. Maana yake nini? Fanya mazoezi ya kiroho. Unaona tunavyoomba hivi, haya ni mazoezi.
Yaani kule kuomba kule, Baba Mungu katika jina la Yesu, rikapaya manduru moshandiria erabora manda. Haya ni mazoezi. Ili ujue ni mazoezi, siku ikitokea vita katika ulimwengu wa roho, unashangaa, unawakamata adui zako, unawachana. Unajiuliza nimewezaje kuchana wale jamaa? Yaani unapofika kwenye action, sio wakati wa mazoezi, ni wakati wa kutoa ulicho nacho. Yaani huwezi kwenda vitani wakati podo yako hujaiweka mshale. Kuna wengine hapa tupo, vita inatokea, hatuna mipodo liko empty. Una podo lakini halina mshale. Kwa ile kuomba asubuhi, kuomba mchana, kuomba jioni, unajaza podo. Yaani podo wako unajaza, unaweka silaha za maangamizi. Na ikumbukwe kwamba silaha huwa zinabadilika kila inapoitwa leo. Usiwaze, unajua niliomba sana jana. Hata ulimwengu wenzako hawafanyi hivyo. Ulimwengu wa sasa hivi umeendelea, kuna silaha ambazo zinatokea kila itwapo leo. Mtu anabuni silaha mpya. Unajiuliza, huyu mtu anabuni silaha mpya, mbona ana ghala zima la silaha? Mbona na silaha ambazo haja kuzitumia zimepitwa na wakati? Hizi ninazo, lakini adui ameshaenda mbele zaidi. Kwa hiyo kuna namna nyingine lazima nibadilishe, na ndio maana ombeni pasipo kukoma. Na ndio maana shetani anajua sasa, anakubana usiombe, kwa sababu anajua kuna silaha imetoka. Unaona, kwa mfano makampuni yanayotengeneza simu, mama unatumia simu gani? Tecno. Tecno ipi? Hata hujui. Sasa unatumia simu gani? Meizu. Lakini sasa hivi kuna simu zaidi ya Meizu. Ila unajiona wewe ni mjanja kweli, una simu unapangusha na wewe. Lakini kuna wenzako wewe wakaangalia wanasema hamna kitu. Wewe ni yaani wewe kazi yako ni mawasiliano. Wenzako hawaongei kwa habari ya mawasiliano, wanaongea kwa habari ya fashion iliyopo. Mawasiliano si hapo tu, hata unaweza kuandika barua, si mawasiliano. Lakini wewe kwa nini barua hatuitumii? Hatuandiki barua sasa hivi. Wasalamu. Zumuni la barua hii, nilitaka kuja kwako kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu, lakini nimeona nikuandikie barua hii. Salamu sana. Unaweka pale chini wako mtiifu na sahihi yako pale na jina lako pale, unakunja barua yako unaweka. Sinayo pia ipo, lakini kwa nini siku hizi watu hawatumii? Siku hizi watu wanapangusa, tunatumia WhatsApp dakika mbili tu. Tena sasa hivi kuna mpaka kuzoom, mtu anazoom, anajizumu, anakutumia saa ile ile, mambo yameshaisha. Maana yake nini? Kuna mahala ulimwengu ulishaenda. Hata kwenye ulimwengu wa roho pia iko vile vile kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo usitegemee tu kile kitu kile kile tu kile kile tu, hata kuimba kunabadilika. Sasa kama uombi, kuimba huko kunabakia kule kule. Unakuwa na nyimbo leo, kuna nyimbo zinaimbwa kwenye kizazi hiki. Kuna waliopita leo hii wakiimba hawapati mshirika, yani hawapati mtu akuja kusikiliza wimbo, lakini mzuri, hauendi sawasawa na wakati. Na ndio maana yule ambaye anakaa mbele za Mungu kila wakati anapokea vitu vipya kila wakati. Maanake unapokuwa na bando kwenye simu yako ukawa umelichaji, maanake unaweza kupata news. News unazipata, unapata news ya moto moto, yani breaking news. Ila yule mpaka mtu aje angalie taarifa habari baadaye, wale waishajua siku nyingi, waishajua nini kufanya, leo hii mambo yako spidi. Kuna mtu tu amepata tu kwenye simu yake, amejiunganisha na wala fulani, anapata news, anapata hot cake news na anaifanyia kazi hata kabla haijasambaa, inafanyiwa kazi. Nyewe mnakuja kuifanyia kazi, wenzako watashafanyia kazi, washapata majibu, washajua cha kufanya. Wewe unakuja wewe sasa ndio unainuka usingizini sasa. Sasa hiyo ni nini? Lakini unapokuwa on, unapokuwa on, unapokuwa standby, kuna vitu vinaachiliwa pia. Hakijafika tupo tumepita hayo. Yaani kuna vitu Mungu akiachia Tanzania, anaangalia nani ambaye yuko macho. Anaangalia nani ambaye yuko macho sahihi, na anaachilia ndani yake pia. Nyie mpaka muamke ni kesho ndio mnapata news zimeshasambaa. Haiwezi kuitwa breaking news tena. Maana yake nini?
Lazima tujue kile ambacho kinatakiwa. Nilikuwa najaribu kuongelea nini mpaka nikaenda huko kote? Nilikuwa naongelea kwa habari ya mamlaka. Tunamwona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hawa watu wakatawale. Tunaona Mungu akiwa na utatu wake mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wanamfanya mtu. Manake mtu ana cheo kikubwa kuliko viumbe wengine. Waliumbwa lakini hawajapewa mamlaka, wamepewa nguvu ya kutenda kazi. Ndio maana malaika ana nguvu, akija hapa wote mnalala flat, ila hana mamlaka. Mamlaka mpaka asikilize order, fanya hiki, anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaamuru leo mamlaka niliyopewa naitumia katika jina la Yesu, naitumia kutamka yale ninayotaka yawe kwenye maisha yangu, naitumia kuumba yale ninayotaka yaumbike kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo kama Mungu alivyosema, iwe nuru, ikawa nuru. Kama Mungu alivyosema, litokee anga likatenge maji na maji, akatokeza anga likayatenga maji yaliyo juu na maji yaliyo chini. Kama Mungu alivyosema, Pa-Kavu paonekane, maji yakusanyike mahala pamoja, katika jina la Yesu. Na mimi leo natamka, ninakusanya adui zangu waliokuja kwa njia moja. Sema na wakusanya wataabishaji wote wanaonifanya niende kwa ugumu, niendeshe mambo yangu kwa ugumu, huduma yangu kwa ugumu, kazi yangu kwa ugumu, biashara yangu kwa ugumu. Sema na wakusanya kwa jina la Yesu. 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 Walio mashariki na wakusanya, walio magharibi na wakusanya, walio kusini na wakusanya, walio kaskazini na wakusanya kwa damu ya Yesu. Pa-Kavu paonekane kwa jina la Yesu. Pa-Kavu paonekane kila eneo kwenye maisha yangu lililojaa uharibifu, ninaamuru uondoke ule uharibifu kwa damu ya Yesu. Kila uchafu utoweke kwa damu ya Yesu. Usafi utokee, usafi utokee, usafi utokee kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema leo ninaamuru kwa damu ya Yesu, kila mtaabishaji achia njia kwa damu ya Yesu. Lile jambo ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, ninaamuru lianze kujulikana, lianze kuonekana. Vile vipawa, zile kalama, ile nguvu, ule uweza uliowekwa ndani yangu, ule uthubutu uliowekwa ndani yangu, ninaamuru leo uanze kuonekana, kama vile Daudi alivyoonekana katika mwili. Hana uwezo wa kumpiga Goliath, hana uwezo wa kusimama kwenye vita na Goliath, hana uwezo, hana uwezo kwa kuonekana kwa macho, lakini Daudi alitoa, alidhihirisha uwezo alionao wa kumuua dubu, wa kumuua simba. Na mimi leo Bwana, Pa-Kavu paonekane kwa jina la Yesu. Pale nilipodharaulika, nilipohesabika siwezi, nilipohukumiwa siwezi, ninaomba leo Bwana dhihirisha, Bwana funua yale yote yaliyofichika sirini kwenye ulimwengu wa roho. Adui zangu waanze kukimbia, adui zangu waanze kupisha, adui zangu waanze kuondoka kwa damu ya Yesu, kama vile Mungu alivyowaambia manabii na walimu wa Yerusalemu walipofunga na kuomba, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa ajili ya ile kazi. Naamuru leo ile kazi yangu niliyopewa na Bwana ijulikane na wale wote walioitangulia Waiheshimu kwa damu ya Yesu. Walionitangulia, waliotangulia mbele, waheshimu neema yangu, waione neema yangu, waone uweza nilionao, kama vile Sauli alivyoona ule uweza uliokuwa ndani ya Daudi na akampisha njia aende akampiga Goliath. Ninaamuru leo kila Sauli anayenizuia kwa sababu ya umbo langu, kila Sauli anayenizuia kwa sababu ya elimu yangu, kila Sauli anayenizuia kwa sababu ya kimo changu, kila Sauli anayenizuia kwa sababu ya elimu yangu, ninaomba leo Bwana muonyeshe Sauli kwamba naweza, muonyeshe Sauli kwamba nina uwezo wa kwenda kupigana na Goliath. Achie njia, achie njia, achie njia. Ewe Sauli, achia njia, achia njia nikapokea ushindi. Achia njia nikatengeneze jina, achia njia nikatengeneze status yangu, achia jina. Hebu mwambie achie njia, achie njia, hebu mwambie achie njia. Sema na kila Sauli wako sasa kwa damu ya mwanakondoo. Nasema na kila Sauli, Sauli uliyekaa mbele yangu, watakiwa we Sauli unitangaze, watakiwa we Sauli unipe ulingo, watakiwa we Sauli utamke maneno mazuri juu yangu, watakiwa we Sauli uniruhusu niende, watakiwa we Sauli unipe kibali niende nipigane na Goliath wangu kwa damu ya mwanakondoo. Kila Sauli aliyekaa kule kazini, kila Sauli aliyekaa kwenye huduma, kila Sauli aliyekaa kwenye kanisa, kila Sauli aliyekaa kwa damu ya mwanakondoo, anayezuia kuachilia neema ya wanaokuja, kwa sababu adui amekaa mbele, hofu yake, haamini kizazi kipya, haamini wanaokuja, haamini wanaochipukia kwamba wanaweza. Naamuru kuanzia sasa ile akili iliyowekwa kwa Sauli ya kutokuamini kwamba Daudi anaweza kumpiga Goliath, na iamuru kuanzia sasa itoeke, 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 itoeke kwa damu ya mwanakondoo. Sauli, nipishe njia. Sauli, niruhusu niende. Sauli, niachie niende. Naamuru kila aliyeshikiliwa na Sauli aachiliwe kuanzia sasa. Enyi mapepo mliozuia asiende, enyi mashetani mliozuia asiende, rabo shandera, enyi wanadamu mliozuia asiende, naamuru mpisha aende, mpisha aende, mpisha aende, mpisha aende, mpisha aende kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashata erabo shandereba erakapashandorobo irapashataraba. Katika jina la Yesu, mpishe akue kibiashara, mpishe akue kwa huduma, mpishe akue kwenye kila eneo, maana imeandikwa, akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Mpishe akue, azae na kuongezeka, mpishe akue, azae na kuongezeka. Naondoa kila aliyezuia, naondoa kila aliyekaa, anayezuia neema za wengine zisijulikane, anayezuia neema za wengine zisionekane. Hebu mpige anayezuia neema za wengine zisionekane, anayezuia neema mpige kwa jina la Yesu. Yule joka aliyekaa anazuia neema yako isijulikane, yule pepo aliyekaa anayezuia neema yako isionekane, hebu mpige kuanzia sasa. Maandiko yanasema wale wenye sifa za kuwa nguzo, Kefa na Yohana na Yakobo, walipoiona neema aliyopewa Paulo wakampa mkono wa shirika. Leo naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Raposhata, wale wenye sifa za kuwa watawala, wale wenye sifa za kuwa waasisi, wale wenye sifa za kuwa majenta remo taramashapa, naamuru kuanzia sasa waanze kuiona neema, waanze kuiona neema niliyopewa na Bwana, waanze kuiona neema katika jina la Yesu, waanze kuona ile neema, waione ile neema katika jina la Yesu kwenye familia yangu, waione ile neema kwenye taifa, kwenye kanisa, waanze kuiona ile neema. Funua Bwana neema yako, funua neema yako ulioweka ndani yangu, ulioweka ndani ya mtu huyu, ulioweka ndani ya huyu mama, neema ya kufanya biashara, neema ya kusimama akahubiri, neema ya kusimama akaomba, neema ya kusimama akatenda yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, kwa damu ya mwanakondoo. Neema yako ifunuliwe, neema yako ifunuliwe, ianze kuonekana, ianze kuonekana, ajulikane kwa jina la Yesu. Erakapashandorobo periamandorobo shandela, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya hiyo neema, asante Bwana kwa sababu ya hiyo nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi. Nisikilize wakati tunamalizia ili uondoke. Wako wakina Sauli wamepewa nyadhifa Na mamlaka. Lakini wako kina Daudi ambao ukiwaangalia hawafanani kama wana uwezo wa kuhandle issues kubwa zinazohusu taifa, zinazohusu taasisi, zinazohusu familia. Kuna watu kwenye familia yako hukubaliki, una uwezo wa kuhandle ila hawakukubali. Na kama kuna kitu kibaya kinachofanya mamlaka ya kiroho isitende kazi kwenye eneo, ni mtu kuto kukuamini. Yesu ni Mungu, ana uwezo wa kufanya ishara na miujiza, ila kwenye familia aliyolelewa, aliyokuwa, walimzoea. Biblia inasema hawakumwamini, kwa hiyo hakutenda miujiza. Alitenda muujiza mmoja tu, akaondoka akaenda nchi nyingine. Yule yule ambaye alikuwepo hapa na inawezekana anaonekana watu wanapomuona wanamuona amefeli, ndio wanasema huyu ni Mungu, mbona hakuna kinachoendelea? Na wakati mwingine hiyo inaweza kukuvunja moyo, ukaona labda sijapakwa mafuta kwenye hili eneo, labda sijachaguliwa kwenye hili eneo. Kile kitendo cha watu kuto kukuamini wa eneo lile kinafunga kuachilia kile kitu cha kiroho ulichobeba kisiwajie. Biblia inasema hivi, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitakufanya kuwa baraka. Maana tayari Ibrahimu ana baraka ndani yake, na Mungu anasema hizo baraka ambazo ziko ndani yako zitakuwa hivi, ili wengine wabarikiwe. Akikubariki ule mlango unafunguka, anabarikiwa. Akikulani kuna mlango unafunga wa ile laana kurudi kwake. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi, yeye alipenda kulani na laana ikampata. Ndio maana kwenye maisha yako usipende kulani. Haimaanishi laana inakupata kwa sababu huyu mtu amekulani. Unapopenda kulani, maana yake ile laana huwa ina tabia ya kucross. Kwa sababu maandiko yanasema kama vile mbayuwayu katika kurukaruka kwake na shomoro katika kutangatanga kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpiki mtu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba linapotoka neno huwa halina kanuni ya kurudi bure, lazima litimize. Ukiona neno linarudi limetimiza, likikosa cha kutimiza linatafuta mahala popote lilitimize. Kwa hiyo maana yake kama unategemea matokeo kwamba huyu mtu aharibikiwe, huyu mtu aokope na makopo, huyu mtu maisha yake yawe hivi, si unategemea matokeo? Ndiyo maana ya kutamka kwamba huyu mambo yake amwendee vibaya. Kwa hiyo unataka kukaa mahala, umekaa kwenye kiti chako unaangalia namna anavyohenyeka, yani unamuona namna anavyosumbuka, yani furaha yako wewe ni kumuona mtoto wa mwenzako, ni kumuona kijana mwenzako, ni kumuona mtumishi mwenzako, ni kumuona mama mwenzako, yani anahangaika hapa mjini. Hiyo ndio furaha yako, na unatarajia upate. Na maandiko yasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo unapoiachilia ile laana ikaenda ndani ya huyu mtu, huyu mtu ile laana ikakuta kuna haki ya Mungu imekaa mle ndani, huwa ina kawaida ya kucross, kwa sababu wewe unategemea matokeo. Inaweza kwenda kwa watoto wako, kwa mkeo, kwenye kazi zako. Si unategemea matokeo. Ikishindwa au ikafanya huko kote, mwisho inarudi kwako. Ndiyo maana alipenda kulani na kulani kukampata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu kabisa ambao wasingeona kuna neema inatokea. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim, akibarikiwa atabarikiwa, anayekulani atakula, atalaaniwa, kwa sababu nimekufanya kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Hii maana yake ni nini? Kuna mahali unashindwa kwenda kwa sababu kuna mtu anazuia usiende. Kuna mambo yako yanaenda kwa ugumu sana kwa sababu kuna anayekutabisha. Na huna kosa lolote, hujafanya jambo lolote, ila unatabishwa. Ni mtu mmoja tu anakutabisha, hatua zako zinakuwa ngumu sana za kutafuta. Yani kuna watu maisha yao ya wokovu ni magumu kuliko, magumu sana. Sio mpango wa Mungu kupitia yao. Lakini kuna watu mahala fulani, kuna mambo wameyafanya, wanamtabisha mtu. Hasa wewe usikae tu ukatulia pale. Lia na Mungu, ongea na Mungu. Unapoongea na Mungu, Mungu anaruhusu utoke pale, kwa sababu Mungu ndio mwenye uwezo wa kukutoa pale, sio mtu. Mungu ana uwezo wa kukutoa pale ulipo. Nataka nikwambie, Daudi asingetoka kwenye kuchunga kondoo kama Mungu asingeingilia kati, kwa sababu alikuwa ameshapangiwa hiyo kazi na baba yake. Maisha yake yote mchunga kondoo, na watu wote wanajua hivyo. Ndio maana hata alipoenda kule, Eliabu anamwambia hivi, wale kondoo wachache umemwachia jamani. Ina maana mimi tuna kuchunga kondoo tu. Yaani ukitaka kusafiri kwenda mahala fulani, anauliza hivi, wale watu umemwachia nani? Ile kazi umemwachia nani? Maana yake yani ndio umehukumiwa maisha yako wewe pale. Ingekuwa sio Mungu kusimama kumtoa Daudi pale, asingetoka. Na Daudi mpaka ametoka hakuwa amekatwa amestarehe. Angalia Daudi, zaburi zile anazoimba, yani anahangaika usiku na mchana, hatulii, kwa sababu anajua kuna mahala nimekwama, siwezi kutoka. Kuna mahala ambapo na hata ametoka ingalau, sikiliza, kutoka kule ni baba yake yule yule ambaye alimwambia hivi, wewe utakuwa unachunga kondoo. Siku moja akamwambia kondoo, tafuta mtu yeyote achunge, alafu chukua hiki chakula, nenda kawaone ndugu zako. Yaani Mungu amesababisha kamlango kadogo tu. Daudi hakufanya kosa. Yaani kile kirupu kidogo tu alipokipata, ndugu yangu hakurudi tena. Hivi rafiki alirudi kwa kuchunga kondoo? Hakurudi. Daudi baada ya kupita kule anakutana vizuizi vikali. Ile jamaa ipo tu. Ambaye sikilize mtani, na zana zangu nitazitoa kila moja. Kile ulichonacho kinaweza kuwa hakikubaliki na wengine, kuna mahali kitakubalika. Inawezekana kwenu hawakikubali, jamii yako iliyokuzoea hakikubali. Kitunze, usikitupe, kihifadhi, kuna mahala kitalipa. Kama hakitalipa kwenu, kuna mahala kitalipa. Kuna mtu mmoja, sitamtaja jina, mtu mmoja tunaye hapa, kwao hakubaliki kabisa. Yaani ameokoka, anasema umeokoka unaenda wapi? Mchungaji wenu yukoje? Kwani mchungaji wenu ana gari? Ana maisha yake yakoje? Ana mali? Hao vijana wa siku hizi hao hamna kitu. Kwa hiyo anapoonekana anaonekana wa ajabu ajabu hivi yani. Wanasema okay, no, sawa tu. Hamna shida. Siku moja akaenda kwao akaanza kuomba. Alikuwa kuna mtoto anasumbua sana, analia sana. Sasa kuna ndoto ambazo alikuwa anaziotaota. Mimi nikamwambia sikiliza, ukienda nyumbani leo nenda kaombe. Nenda tu kaombe. Wewe usifanye kitu kingine, wewe omba tu. Wala usimuite mtu kwamba sasa bwana unajua hata waniamini, unajua sasa ngapi wewe watakuamini tu, sio na wasiwasi. Nenda kafanye hiyo kazi. Akaenda, akaingia ndani, akaanza kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akaanza kuachilia mamlaka, fire. Alipoachilia fire, mama mtoto, yani mama mwenye mtoto akalipuka mapepo, yuko nje. Kilichotokea, familia yote ikakaa kikao yani. Wakaona na padri ndani. Akasema, "Kumbe tuna mtu wa Mungu kabisa humu ndani, lakini wanampuuza, hafai." Manake nini? Kuna kitu unacho. Hakuna mtu ambaye hana kitu, ila kimeshindwa kuachiliwa kutoka kwa sababu kuna watu hawajakubali. Lakini Mungu atasababisha jambo, wasioelewa waelewe, wasioamini wakaamini. Nasema usichoke wala usikate tamaa, shikilia pale pale. Inalipa, inalipa. Niishie hapo, nikwambie tu inalipa. Amen.